Au video zako za utamu. Ili ni jikoki huku. Ukifika ni mate na makisi. Ni funyuksi mwanzo mwisho. Baby. Hello. Honey. Wewe.
Hivi mke wangu, umesema kwamba unaenda kwa rafiki yako wapi?
Nenda kwa rafiki yangu Kimara, amefiwa na mwanae.
Ah.
Tena hapa nimechelewa vibaya mno mume wangu. Wenzangu wananisubiria huko toka muda mrefu. Yaani hapa ngoja nifanye tu chapu chapu niondoke.
Kwa hiyo unarudi lini?
Narudi kesho.
Kesho.
Eh, kesho mapema tu nitakuwa nisharudi. Ni saa 5 hivi.
Sawa mke wangu, kuwa makini, si unajua nakupenda sana.
Sijali mume wangu, niko makini sana.
Alafu nitakufanyia surprise ambayo hujawahi kuipata maishani mwako.
Kweli?
Eh, yani hujawahi kufanyiwa toka unazaliwa.
Kweli mume wangu?
Yeah, ama tangu huko na mimi hujawahi kuifanyia.
Nitafurahi. Nitafurahi sana.
Kweli.
Mm.
Na mimi utafurahi kupitiliza.
Kabisa.
Naomba usimwage tu machozi.
Siwezi kumwaga, ila inategemea na zawadi.
Mm.
Mm.
Na hiyo itakuwa tamu.
Poa basi baadaye. Wewe, nakupigia simu baadaye.
Asante. Asante kwa upendo wako.
Bye bye.
Bye.
Wow, baby.
Mwa, mwa.
Mwah. Vipi?
Nishachiliwa hapa zangu, nishapiga bukavu yangu hapa. Yaani kilichobaki ni spako tu yani.
Nimechelewa wapi? Dakika hizi hizi tu unasema nimechelewa.
Kwani kule umeondokaje?
Kule nimemwambia naenda kwa shoga yangu, narudi kesho. Kwa hiyo nipo hapa nitalala hapa.
Yule mume wako anaonekana ni zwazwa sana, si ndivyo?
Yule ana akili. Yupo yupo tu, yani sijui yupoje, yani ah. Nani?
Sijui.
Hujui na nyumbani kwako mtu anagonga unasema hujui. Kwa hiyo ulikuwa na miadi na mtu mwingine. Au ulivyo kama unavyosema mimi nimechelewa, ulivyoona mimi nimechelewa ukaamua kumpigia mwanamke mwingine, si ndio?
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Sio hivyo.
Sio hivyo nini? Yaani mimi nimemwacha mume wangu kule mpaka nimemdanganya, nimemwambia naenda kwa shoga yangu amefiwa na mwanae, nimefufua hadi makaburi.
Nisikilize. Nakuja.
Eh? Nimefufua hadi makaburi. Eh?
Sikia basi.
Nimemdanganya.
Baby.
Alafu nakuja hapa unaniitia mwanamke mwingine.
Ngoja basi nikamsikilize, inaweza labda majirani. Unajua baby.
Ah, naenda kufungua mwenyewe. Sasa leo takalokuwa na leo. Wewe si unajua mjuaje? Ndio. Tulia hapo hapo. Tena utulie.
Nani? Vipi?
Wewe vipi? Mbona una hofu? Kwa blaza vipi mwanangu? Mbona sikuelewi si? Unaingia nyumba za watu yani bila hodi. Unaingia ingia afu mabaki unasimama simama. Mbona sikuelewi mjomba? Wewe vipi wewe? Mbona hofu? Nisikilize bibi. Huyu ni mtu mchache, alafu mwenyewe sitoshi mimi na hela. Kwa kama unamuogopa, hapo umefika sehemu salama. Nisikilize. Hiyo kazi niachie mimi. Eti mzee, wewe ni mwizi au?
Hivi kaka, acha nikuulize kitu kimoja. Kwa mfano umeoa, huyo mke umemlipia mali, umefanya taratibu zote zinazohusu, umefunga naye ndoa, mmefanya sherehe kubwa na mmefurahia, mkala kiapo kizuri mbele za umati wa watu na macho akiwashuhudia na vinywa vya wazazi wenu vikiwanenea mema katika maisha yenu na Biblia mkala kiapo, alafu akawa na kusaliti, kagundua na kuchiti na mtu mwingine kabisa, na huyo mtu anajua kwamba anatembea naye ni mke wa mtu. Kama wewe ungefanya nini?
Si watu wa Uswahilini bwana, mambo yao. Unajua maskini wana misamiati mingi sana. Muona mjomba? Vipi? Vipi? Mbona hofu? Muona rafiki yangu? Masuala ya misamiati na hao vitendawili hapa havifanyi kazi yote. Go direct moja kwa moja, unataka nini? Alafu masuala ya ndoa yameingiaje ingiaje hapa mwanangu?
Mimi nilikuwa nakuelekeza tu. Alafu misamiati ni kawaida yetu Waswahili. Nataka nikwambie kitu kimoja kaka. Huyu hapa mimi ni mke wangu. Wala usishtuke na wala isikushtue. Ungeshtuka tangu mwanzo hujaanza kutembea naye. Na ameniaga. Unakwenda kwa shosti wako msibani, si ndio mpenzi? Nilikwambia nitakufanyia surprise kubwa ambayo hujawahi kufanyiwa maishani mwako, si ndio?
Blaze, naomba tuongee basi kama wanaume mwanangu. Ni kweli mimi na pesa, lakini kuna baadhi ya vitu vingine naweza kama nimevunja sheria. Kwa blaze, naomba yaishi tu.
Kaka, suala la pesa na kuongea kiume hapa halina nafasi tena. Usisubutu kunigusa. Hiyo ngumi ambayo nitakupiga. Mimi nimekuletea begi lako. Ni hili hapa. Na nguo zako, kila kitu kimo humu. Kasoro vile viatu alivyoniletea, alivyokuletea dadangu, sijaviweka. Na kitu kingine, leo sitotoa talaka. Nitaenda nyumbani, nitaiandika taratibu nikifuata taratibu zote za sheria. Lakini leo nimekuja tu kukukabidhisha huyu mwanamke. Kitu kimoja tu blaza, ambacho naomba unisikilize kwa makini sana. Naomba mpende kama nilivyokuwa nimempenda mimi, kama nilivyompenda. Usije ukamuumiza mtoto wa watu na asije akapotea, familia yake itakuwa. Kwa hiyo huu mzigo mimi nimejivua, na nikifika nyumbani nitawapigia simu kuhusu huyu mwanayo.
Blaza, usifanye hivyo blaza.
Huu ni mzigo wako. Goodbye, tutaonana siku nyingine na kwa heri ya kuonana.
Wa, unafanyaje sasa mwanangu?
Fanyaje kuhusu nini? Kila siku ulikuwa unalia mume wangu anipe talaka, si amturahisishie.
Sasa ishakuwa msongo mbingu, unasikia?
Msongo mbingo kivipi? Si kila siku ulikuwa unatamani niachike baby tuanze kuishi wote pamoja.
Wewe ishakuwa mke wa mtu. Bora angekupa talaka kiwema.
Lakini sasa mimi siwezi kuishi na wewe. Huo ndio kweli.
Unasemaje? Huwezi kuishi na mimi na wakati kila siku ulikuwa unasema niombe talaka kwa mume wangu, nipewe talaka, tuishi pamoja. Leo hii unasemaje hatuwezi kuishi pamoja?
Hivi wewe, Winnie. Hivi mbona kama vile hujielewi, haujitambui? Yaani kwa process jinsi ambavyo umeiona hapa inavyoendelea. Mimi nikae na mke wa mtu. Nijisikia hivi hata kama fikra tu. Siwezi jua kwamba ananiwazia kitu gani.
Are you mad? Are you crazy? Eh?
Winnie, mimi ningeshauri kitu kimoja.
Leo hii ndo subiri, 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 subiri.
Sio subiri, beba begi lako uondoke Winnie.
Naona unataka kunichanganya. Hicho kichwa chako kimeyumba. Eh?
Winnie.
Wakati subiri. Wakati unasema kwamba mimi nipewe talaka, hukujua kama mimi ni mke wa mtu? Eh?
Hiyo sio sababu. Hiyo sio sababu.
Na wakati nakuja hapa si nilikuwa nakuelezea habari za mume wangu? Hukujua kama mimi ni mke wa mtu?
Mimi nitaka short time.
Short time.
Wewe ni mke wa mtu, nenda ukamuombe samahani. Sikutaki. Wewe unanipiga mimi?
Mume wangu kanifukuza kaja na begi huko. Mimi unanifukuza mimi naenda.
Winnie, toka ukamwombe samahani. Kama kudai talaka, kadai talaka kiutaratibu, hapo utarudi. La sivyo, mimi sikutaki kuanzia leo. Toka nje.
Sasa nikadai talaka na wakati kitu kishajulikana jamani, nikadai talaka ya nini?
Kitu gani?
Kashaturahisishia kazi.
Wewe ni mjinga mpumbavu, umevunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Wewe ndio mwanamke mpumbavu. Toka nje. Toka nje Winnie, vipi? Unataka niongee miguu juu au? Toka nje. Toka nje.
Natoka.
Toka nje.